Kwenye kibao cha mbuzi niko na Maalim Qassim kutoka kituo cha Maalim Qassim pale Tandika, na yeye leo anataka kuongelea unajua tuko kwenye ndoa zetu. Ndoa zetu tunatamani kwa kweli ziwe azizi kweli kweli. Hakuna mtu anayotaka ndoa yake iwe na mushkeli, usikie mume ukachepukia kule, kaenda wapi, kafanyaje hivi. Unataka mume wako awe tu asichepuke chepuke, mambo yasiwe hivyo. Kupitia dua mambo haya yanawezekana, lakini Maalim Qassim anasema ana ziada la kukuambia kwenye kituo chake cha dua, ana neno. Karibu Maalim Qassim pate tuwape darasa hili. Hili ni darasa huru, darasa huru linaloweza kukufanya wewe ukawa na tabasamu katika ndoa yako. Tunataka utabasamu, mambo yawe mazuri.
Nari nari.
Kuna watu wanatumia jina lako vibaya.
Naam, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Vipi?
Wanatumia jina vibaya. Nafikia kipindi Dasakina watu wanatapeliwa, watu wanatapeliwa kupitia jina langu, na ndio maana tunamwambia mtazamaji popote alipo ahakikishe apige hizi namba anazoziona hapo, ama aingie katika Instagram yangu atapata habari zangu na namba zangu kwa umakini, na hata katika kipindi hichi katika namba tunazozitoa asipige katika namba nyinginezo, kwa
Ambayo mtu kamdanganya.
sababu nafikia kipindi inakuwa tunachafuana. Halikadhalika badala ya mtu kupata msaada, matokeo yake anakuwa anaumizwa.
Sawa, turudi sasa kwenye waume zetu. Tuliambiwa au hata wake zetu wasitoke, zinaa mbaya.
So dakta,
Pia inakufanya mtu unasahau familia yako. Darasa huru hapa linasemaje leo kwenye hiyo?
zinaa mbaya, zinaa unasahau familia, zinaa inakuporomosha kiuchumi, zinaa inaondosha heshima, zinaa inaleta mpaka maradhi, zinaa inasambaratisha ndoa. Kwa ndani ya kipindi hichi darasa huru hii, lengo letu ni kuboresha ndoa. Lengo letu watoto wasiwe omba omba katika mitaa, wasome vizuri, familia isiharibike. Lengo letu mtu aliyekuwa katika ndoa ajute kwa nini amechelewa kuingia katika ndoa, si kwa nini ameingia katika ndoa.
Kuingia.
Manake kuna mambo mawili. Kuna mwingine anaweza akajuta kwa nini nimeingia katika ndoa, si lengo letu. Lengo kwa nini nimechelewa kuingia katika ndoa. Kwa hiyo tunatoa darasa hili. Na kwa nini tunatoa darasa hili? Kuna watu wengine wanapiga simu, kwa nini unataja vitu nini, vitu kama hivyo. Dasakina, mimi mwanadamu, Mungu anapokujalia kipawa kitoe watu wapate faida. Mungu kukupa kipawa ama kunipa kipawa ana sababu zake, si kukaa nacho nikaja nikafa nacho, bimaana kwamba ukitoe. Kwa hiyo tunatoa darasa, lengo letu si kukomoana. Wewe ambaye kwamba upo katika ndoa, kama utachukua unachukia kipindi hichi, bimaana kwamba wewe huipendi ndoa yako. Na kwa nini ulioa sasa wakati ndoa huipendi? Kwa nini umemchukua binti wa mtu umemweka ndani wakati ndoa huipendi? Ama kwa nini umekubali kuolewa wakati ndoa huipendi? Bila shaka kila anaangalia kipindi hichi huwa anafurahia, na ndio maana Dasakina napokea message nyingi sana, napokea simu nyingi sana. Leo hii tutapeana faida kupitia miti mitatu, miti mikubwa mitatu Dasakina, na mara nyingi huwa tunasema miti imeumbwa kwa sababu maalum. Na kila mti unakuwa na faida yake. Leo tutasimama katika jambo la kuituliza ndoa yako kwa kutumia miti mitatu ama mmoja mmea. Kuna mrihani, kuna mkunazi na kuna mhina, ambao wanawake mara nyingi mhina mnatumia kujipamba, lakini una faida kubwa huu mhina katika kuituliza ndoa yako.
Kwenye kuwapendea.
Mrihani, mkunazi pamoja na mhina. Kwa yule ambaye kwamba Dasakina, iwe mume ama mke, kama wewe ni mwanamke unahisi mumeo anachepuka, ndo tabia yake kuchepuka, wakati mwingine mpaka unafumania message. Ama wewe mwanamume unahisi mkeo anachepuka, naam,
Au live kabisa unamkuta afu anakuambia achana naye yule, hana lolote.
vitu kama hivyo. Sawa sawa,
Yaani mwanamume ndo anaanza kumwambia huyu mwanamke wa hapa pembeni mchepuko kwamba asimjali mkewe. Aibu kubwa hii.
mtihani mzito, mtihani mzito.
Mtihani mkubwa huu.
Kwa hiyo unatumiaje hii miti? Hapa tunazungumza kwa yule ambaye kwamba anachipuka. Namna ya kumdhibiti tutakuja kuzungumza wiki itakayofuata. Leo kwa namna tutafahamishana kwa yule mtu ambaye anachipuka, ili lile jambo la kuchepuka aliache moja kwa moja.
Ndiyo.
Unatumia hii miti mitatu. Utatafuta mzizi wa mkunazi, mzizi wa mti wa mkunazi, Halikadhalika utatafuta mzizi wa mti wa kivumbasi.
Mkunazi. Kumbuka hili ni darasa uhuru ambalo linakujia kwako kila wiki kwenye kibao cha mbuzi. Darasa huru unaweza ukalichukua kama umelielewa ukalifanyia kazi.
Naam.
Darasa huru. Ehe, karibu tuendelee.
Utatafuta mzizi wa mti wa kivumbasi. Halikadhalika utatafuta mzizi wa mti wa mhina. Kuna mkunazi, kivumbasi, halikadhalika mhina. Mizizi ile ukate ikiwa mitatu mitatu, mitatu mitatu, bimaana itapatikana 9.
Mitatu.
Utatia katika sufuria. Iwe wewe mwanamme unataka kumfanya mkeo ambaye kwamba ana macho juu juu anachepuka katika ndoa atulie, aache hizo tabia.
Nao. Atulie aliyewa naye.
Ama wewe mwanamke unataka kumfanya mumeo aache hiyo tabia, yawe macho yake yanakuangalia wewe tu, si mwingine. Unafanya vitu kama hivyo.
Na watoto wake.
Tafuta mizizi na mitatu mitatu, ioshe vizuri. Baada ya kuiosha vizuri, ichemshe, ichemke vizuri. Baada ya kuchemka, utakachokuwa unatumia wewe ni maji yanayotoka katika mizizi ile. Lakini vizuri zaidi, baada ya kuichemsha utaisomea sura mbili. Utasomea sura mbili. Sura ya kwanza ni Tabbat Yada. Tabbat Yada kwa takribani idadi ya herufi ya jina la mumeo ama idadi ya herufi ya jina la mkeo. Kwa mfano, mkeo anaitwa Fatma. Fatma ina spelling ngapi? F 1, A 2, T 3, M 1, naam, 5.
Sita.
Fatma, naam.
Fatma, yes, yeah.
Kwa hiyo utasomea Tabbat Yada takriban mara 5. Halikadhalika utasoma ile aya wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, amekataza.
Kwa sababu hata zinaa Mwenyezi Mungu amekataa.
Utaisoma ile aya nayo kwa kuirudia idadi ya herufi za yule mtu wako. Narudia hapo, utaisomea Tabbat Yada kwa takriban idadi ya herufi, unaitosomea ile aya kwa takriban vile vile idadi ya zile herufi. Wakati huo yale maji yakiwa yanachemka ndani yake kukiwa na ile mizizi. Baada hapo utakachokifanya wewe, utakuwa unachukua maji yale na kumwekea katika mboga yake.
Basi anywe.
Basi umemaliza kazi.
Miti kaitoa Mwenyezi Mungu.
Naam, swadakta.
Dua ya kwake. Unachanganya mambo yanakuwa ng'ari ng'ari.
Kwa utakuwa anatulia, utakuwa unamwekea katika mboga yake, na si mbaya.
Anatulia.
Wakati mwingine mnakula mnalishana, haina tatizo. Hata wewe ukila sio sumu, na hujafanya pale kumroga, bali kilichofanyika ni kuilinda na kuituliza ndoa yako kwa kupitia miti aliyoumba Mungu na kupitia utaratibu aliyotufundisha.
Sasa sumu.
Kwa hiyo fanya hivi ndugu yangu, kwa yule mwanamke mwenye tatizo la kurukaruka ataacha. Fanya yeye mwanamme, kwamba wewe mwanamke mumeo ana tabia hizo, ana tatizo la kurukaruka, kama zilikuwa zinaingia simu usiku za wanawake, usiumize tena moyo.
Zitaacha.
Hii ni dawa tosha.
Tosha. Darasa huru la leo limeishia hapo, na tumai hatuna la ziada kwa leo au dua ya Jumapili
Naam, wiki ijayo dua Jumapili zinaendelea kama kawaida, na wiki hii itafanyika jambo maalumu, muujiza wa kitunguu thaumu na kitunguu maji kwa pamoja.
na wiki hii na nini umeniambia kwa pamoja.
Kwa hiyo hata watakaokuja Jumapili hii, chukua hivyo vitu viwili, tia katika bahasha yako kitunguu thaumu na kitunguu maji. Kitunguu thaumu Dasakina kimetajwa katika sura ya pili aya nambari 61. Sura ya pili aya nambari 61. Suratul Baqara aya nambari 61. Hivi tunavyovitaja hapa hatuvitaji tu ili mradi, bali tunakuwa na ushahidi navyo. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na dua maalumu, muujiza wa kitunguu thaumu na kitunguu maji katika masala ya tiba ya kuondosha majini, uchawi, hasadi, vijicho na kadhalika.
Nari nari.